Risala ya kwaya ya Watakatifu Petro na Paulo Mitume kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Dr. Samuel Gwamaka Mwafwenga, leo tarehe 26 mwezi wa 10 2024. Ndugu mgeni rasmi, ndugu wageni waalikwa, Mheshimiwa Baba Vitus Sichalwe, Baba Paroko Bertin Kweka wa Parokia Tukuyu, Paroko msaidizi Padri Kayombo, waheshimiwa masista, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya walei Kigango pamoja na viongozi wengine wa Kigango, viongozi wa jumuiya, kwaya zote pamoja na Wakristo wote, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai kwetu sote, lakini pia tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako na kwa familia yako kwa ujumla kwa kukubali ombi letu la kuwa mgeni wetu rasmi na kufika hapa parokiani kwetu ili kushiriki pamoja nasi. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua kuwa umeacha shughuli zako nyingi za kiofisi na ukakubali kutumia muda wako kuja kujumuika nasi katika sherehe hii ya kuwaenzi somo wa kwaya yetu Watakatifu Petro na Paulo Mitume. Kwa pamoja tunasema asante sana na Mungu akubariki na akujalie kila lililo jema, akutimizie haja ya moyo wako. Kwaya yetu pia imefanikiwa kuendelea kuinjilisha kwa njia ya nyimbo sehemu mbalimbali na kwa kurekodi albamu mbalimbali. Hadi sasa kwaya ina albamu tatu za video ambazo Ameenea Volume 1, Tumnyamazishe Shetani Volume 2 na Ukuu wa Maria Volume 3. Maono ya kimaendeleo, na mojawapo ni hili la ununuzi wa basi la kwaya aina ya Costa ili kurahisisha uinjilishaji. Kwa kusudio hilo, hadi sasa sisi kama wanakwaya tumefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 15 kati ya shilingi milioni 60. Ndugu mgeni rasmi, siku zote panapo na mafanikio hapakosi changamoto. Zifuatazo ni baadhi ya changamoto tunazokutana nazo. Ukusanyaji mgumu wa michango ya ununuzi wa Costa kulingana na kipato cha wanakwaya, kutokuwa na usafiri wa kwaya. Ndugu mgeni rasmi, tunakuomba kuwa kwa kushirikiana na waumini wa Kristo na wageni wote mtusaidie kuzitatua changamoto hizo kwa manufaa mapana ya kwaya ya Watakatifu Petro na Paulo Mitume na kanisa kwa ujumla, kwani tukifanikiwa kununua basi hilo ni wazi litatumika kwa shughuli mbalimbali za kanisa. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa namna unavyoendelea kushirikiana nasi. Kwaya ya Watakatifu Petro na Paulo Mitume kwa unyenyekevu mkubwa inakuomba uwe mlezi wa kwaya hii, kwani kwaya hii inayo matumaini makubwa sana kwako. Asante kwa kutusikiliza.
Kwa mgeni rasmi aipokee risala iliyoandaliwa na watakatifu.
Nitoe shukrani zangu nyingi sana kwa paroko na paroko msaidizi wa parokia hii ya Tukuyu, kwanza kwa kutoa nafasi ya kusanyiko hili kwa ajili ya kuweza kuchangia manunuzi ya minibus. Itoshe kusema kwamba nawapongeza sana wanakwaya kwa sababu milioni 15 sio kiwango kidogo. Ukisoma katika Zaburi ya 24 anasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Anasema dunia na wote wakao ndani yake. Kwa maana nyingine, mali zilizoko nje ya kanisa zote ni mali yetu, kwa sababu ni mali ya Bwana.
Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi sasa kwenda kuzikusanya, kuhakikisha zinarudi kufanya kazi ya Mungu ambayo ni kwenda kuitangaza Injili. Mwenyekiti wa kwaya pamoja na ndugu wa sharika au wote wanakwaya, nimesikia hii risala mlioisoma. Katika mambo ambayo yamenigusa ni kwamba hii minibasi sio ya kutembelea kusema kwamba inaenda kukusanya hela, hapana. Mmeomba minibasi kwa ajili ya kwenda kuinjilisha, kwenda kutangaza neno la Bwana. Hakuna kazi njema na kubwa kama hiyo. Kwa hiyo mimi nimeguswa na hili kwa maana kwamba mimi binafsi nitahakikisha hizo milioni 60 zinapatikana, na kwa kuanzia mimi nitatoa milioni 10.
Vigelegele, vigelegele. Bwana nikisikia tunasimama tunapo
Si walitoa 15 wakaongeza 5 kwa 20, sio? Mimi nikatoa 10.
20, 40, 30, 30.
Ziko ngapi hapo? Maana yake tafuteni na mimi nitaongeza zingine. Kwa utaratibu huo huo
Hivi umeelewa?
mpaka zifike.
Gaspar, mbona sikuoni kushangilia? Gaspar, shangilia Gaspar.
Asante. Paroko msaidizi, wanakwaya, nimefurahi kwamba tumeendelea kupunguza, na mimi hapo napunguza tena milioni 5.
Anapunguza tena milioni 5.
Kwa hiyo hiyo 15 nitaomba mtanipa account number, nitaingiza. Basi niendelee kuwashukuru sana wanakwaya wote kwa moyo ambao mmeuonyesha, lakini niwashukuru vile vile wanakwaya kutoka vigango vingine kwa umoja na mshikamano ambao mmeweka kusapoti kazi ambayo wenzenu wanafanya. Huu ndio moyo tunataka sasa kwa kweli uendelee, sio hapa tu na sehemu zingine zote, tuendelee kumtukuza Mungu kupitia uimbaji. Basi mimi nimalizie tu kwa kusema nawaomba wanakwaya muendelee kuhamasisha vijana kujitokeza kwenye uchaguzi tarehe 27.
Nisikie kigelegele kingi.
Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi kuhakikisha tunawachagua viongozi wa serikali za mtaa tarehe 27. Baada ya kuongea hayo, basi toshe tu kwamba tujitahidi kufika mwisho wa mwaka huu tuwe tumenunua minibasi yetu. Tarehe 31 tunapofunga minibasi iwe imepatikana.
Vigelegele tena, vigelegele.
Tunaanza mwaka mpya tukiwa na mambo mapya. Baada ya kuongea hayo, nawashukuru sana paroko msaidizi, nawashukuru sana mwenyekiti pamoja na kwa yeyote kwa nafasi hii mlionipa ya kuja kushiriki nanyi kwenye hii harambee ya kuchangia minibasi. Asanteni sana.